Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 6, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Cleopa Msuya, tuna jambo la kujifunza toka Chadema. Huyo ni Cleopa Msuya, tuna cha kujifunza kutoka Chadema. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini wahamiaji wasiohamishika wapewa uraia Zanzibar. Wahamiaji wasiohamishika wapewa uraia Zanzibar. Lakini mkutano mfumo ya chakula, mkutano mifumo ya chakula Tanzania yanadi chakula chake. Mikutano mfumo ya chakula Tanzania yanadi chakula chake. Mafuta ya kula, sukari, muhogo vyawekwa mkakati. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 mpaka ukurasa wa 7. Lakini Mchengerwa silaha watema cheche. Dr. Kikangoni katika baraza la madiwani. DC Kikangoni katika baraza la madiwani. Kumradhi, habari inasema ni DC Kikangoni katika baraza la maadili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kesi ya mauaji ya dada bilioni ya Msuya bado inaendelea kurindima. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Tishio El Nino, wakazi mabondeni wasema wako tayari kuhama, shida ni pakwenda. Tishio El Nino, wakazi mabondeni wako tayari kuhama, tatizo ni pakwenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Nipashe lina habari inayosema Miquissone ahidiwa ushindi Simba Al Ahly kupambana hadi tone la mwisho, huku Fili Baleke, Onana, Kramo wakitajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Gamondi afunguka kuisoma Al Merrikh. Huyo ni Gamondi afunguka kusoma Al Merrikh. Lakini kimataifa, mimi na Messi tumeishi kama kuzimu. Mimi na Messi tumeishi kama kuzimu. Huyo ni Neymar asema mimi na Messi tumeishi kama kuzimu. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi, na rejea kwenye habari zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema Samia ashawishi viongozi Afrika kuzibana zaidi nchi za Ulaya. Huyo ni Samia ashawishi viongozi Afrika kuzibana zaidi nchi za Ulaya. Utawala wa miaka 54 kwa familia ya Bongo na anguko la fedheha Gabon. Utawala wa miaka 54 kwa familia ya Bongo na anguko la fedheha huko Gabon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema sekeseke la mafuta huku bei zikibadilika. Mpaka mafuta sekeseke huku bei zikibadilika mpaka kufikia shilingi 3197 kwa lita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini vuguvugu elimu katiba mpya, wazee waweka ngumu. Lakini bodaboda aua kwa risasi akidai shilingi 1500 kituo cha mafuta. Bodaboda auawa kwa risasi akidai shilingi 1500 kituo cha mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Huyo ni bodaboda auawa kisa 1500 kituo cha mafuta. Lakini Tanzania inavyoweza kuwa kinara kuzalisha chakula barani Afrika. Polisi waachwe wasifanye kazi kwa maelekezo kwenye uchaguzi. Polisi waachwe wasifanye kazi kwa maelekezo kwenye chaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele unasema yule Luis ndo huyu. Yule Luis ndo huyu. Brazil afurahia dakika zake 90, lakini Kramo atakata Simba ikiua 5. Lakini kuna habari inayosema kumekucha. Kocha Al-Merrikh awataja Maxi na Pacome. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Saa moja ya Gamondi mastaa hoi. Huo ni mazoezini ya Mchangani. Tizi la Yanga Mchangani saa moja ya Gamondi mastaa hoi. Mkandala alia na vichapo Kagera. Huyo ni Mkandala alia na vichapo Kagera. Waarabu waweka pauni milioni 215 kwa Salah. Waarabu wazidi kupanda dau mpaka milioni 215 kwa Salah. Antony amemkuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema polisi ataja vielelezo mauaji ya dada wa bilioni ya Msuya. JWTZ tunakuja kuchukua sare zetu.
Baada ya kutoa siku ya wiki moja ya kukusanya sare za JWTZ, sasa wamesema tunakuja kuchukua sare zetu. Biteko atuma ujumbe nishati upatikanaji umeme. Biteko atuma ujumbe nishati upatikanaji wa umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mabadiliko ya tabia nchi fursa kiuchumi. Huyo ni Samia. Mabadiliko ya tabia nchi fursa kiuchumi. Ahimiza Afrika yatumie kuongeza mapato, ajira, teknolojia, ataka mfuko kuyakabili marais wenzake AU, UN watoa kauli. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini TAMISEMI ya nusa ufisadi halmashauri 10. TAMISEMI ya nusa ufisadi halmashauri 10. Bashe Mwigulu Kitila Ulega wanadi fursa ya kilimo. Tanzania takata ushirikiano ubia mifumo ya chakula. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema Biteko atuma ujumbe nishati ya upatikanaji wa umeme. Hiyo ni habari inarudia ndani ya ukurasa wako wa gazeti lako la Habari Leo, unaendelea ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema DC abanwa lugha chafu watu kuwekwa ndani. Huyo ni DC ndani ya gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari. DC abanwa lugha chafu watu kuwekwa ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, inaanza na habari inayosema Azam watolea macho ubingwa bara. Azam yatolea macho ubingwa bara. Muumini Mwinjuma kuibukia Mwanza. Taifa Stars kamili Algeria. Gamondi apewa mechi kirafiki. Simba kuibua vipaji mashuleni. Hiyo ni back to school ya Simba kuibua vipaji mashuleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uhuru na lenyewe ukweli daima kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema wasiolipa kodi Zanzibar kitanzini. Wasiolipa kodi Zanzibar kitanzini. Sheria zote kutungwa kwa lugha ya Kiswahili. Dr. Mpango atoa angalizo barani Afrika. Dr. Mpango atoa angalizo barani Afrika. Rais Mwinyi akemea maovu. Bunge sheria zenye dosari zirekebishwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kuna habari inayosema Kinana atangaza hatari kwa wanaonyatia majimbo. Huyo ni Comrade Kinana atangaza hatari kwa wanaonyatia majimbo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye Uhuru michezo, gazeti linaanza na habari inasema ripoti maalum, CAF Super League kuacha mabilioni. CAF Super League kuacha mabilioni. Lakini Onana athibitisha kurudi Cameroon. Na tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari inaanza ukurasa wa pili, serikali kuunga mkono maonesho ya Expo 2030. Wananchi wataka wanaoficha mafuta ya petroli wabanwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Wananchi wataka wanaoficha mafuta ya petroli wabanwe. Lakini Samia anavyoungwa mkono kamera kutumika vita dhidi ya rushwa polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Dar es Salaam kufungwa kamera kutumika dhidi ya rushwa polisi. Kishindo cha AGRF 2023 chaanza da. Dr. Mpango aanika malengo Tanzania ifike 2030, asema mabadiliko ya mfumo wa chakula yamesalia kuwa ajenda kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Bashe ahidi vijana neema kupitia kilimo. Bashe ahidi vijana neema kupitia kilimo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Uongozi wa Samia wazidi kuleta mkutano mikubwa. Uongozi wa Samia wazidi kuleta mikutano mikubwa nchini Tanzania, huku serikali idadi ya maprofesa nchini ni 226. Idadi ya maprofesa ni 226. Hilo ni gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, Simba Al Ahly kukata utepe kwa Mkapa. Simba na Al Ahly kukata utepe kwa Mkapa. Ukarabati waendelea kwa kasi. Simba yazindua program Back to School. Hiyo ni program Back to School ya Simba imezinduliwa. Kusafiri na Yanga Rwanda laki na nusu. Kusafiri na Yanga Rwanda laki na nusu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kurasa za mbele za gazeti la Zanzibar Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema wahamiaji wasiohamishika 3319 wapewa uraia. Dr. Mwinyi asema ni nchi imeandika historia mpya. Dr. Mkuya awaonya wafanyabiashara wakwepa kodi. Huyo ni Dr. Mkuya awaonya wafanyabiashara wakwepa kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mchengerwa aipa kazi TAKUKURU kuchunguza mifumo ya ukusanyaji mapato. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Maofisa waandamizi wa jeshi DRC mbaroni.
Lakini Mama Mariamu awapongeza wadau wa afya. Dr. Mpango afungua jukwaa la AGRF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema Yanga kuifuata Al Merrikh Septemba 14, Korea kujenga chuo cha michezo Fujoni Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa 22. Simba yaja na back to school. Simba yaja na back to school. Lakini Mlandege ya sajili 7. Mlandege ya sajili 7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Zanzibar Leo. Lakini kwenye Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inasema mkutano wa AGRF waanza na matumaini tele kwa wakulima. Lakini Samia ataka madini yaongezewe thamani. Huu ni mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Hata Samia ataka madini yaongezewe thamani. Awaambia viongozi wa Afrika wananchi wanahitaji kukua kiuchumi. Asema hatua madhubuti zichukuliwe sasa, sio kesho. Hili ni gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Mpango wa wakulima wadogo Afrika wapewe pembejeo na mitaji. Kanda ya Ziwa waitosa Chadema. Mikutano yao Rorya Tarime yakosa watu, watumia picha za nyuma kuonyesha umati. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, kuna gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Manula kuiwai Al Merrikh Oktoba 20. Kazi moja Yanga kuteka show Kigali. Kazi moja Yanga kuteka show Kigali. Azam FC yajipima na Arta Solar 7 ya Djibouti. Azam FC kujipima na Arta Solar 7 ya Djibouti. Lakini kimataifa, Man City kuivaa Urawa au Leoni michuano ya dunia. Le Grealish Alexander Arnold out England. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Taifa Tanzania na lenyewe kurasa za mbele linaandika kilimo kipo mikononi mwa wakulima wadogo. Huyo ni Dr. Mpango. Dr. Biteko asema ataitendea haki imani ya wananchi kwao. Spika ataka utaratibu ajira wanaojitolea kazini. Spika ataka utaratibu ajira wanaojitolea kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Zanzibar yakabidhi uraia kwa wahamiaji 3319. Lakini Dr. Mchengerwa asema kumradhi, Waziri Mchengerwa awataka watumishi kuacha mazoezi katika kazi. Huyo ni Waziri Mchengerwa awataka watumishi kuacha mazoea katika kazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kilimo kipo mikononi mwa wakulima wadogo. Huyo ni Dr. Mpango. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Zanzibar ikabidhi uraia kwa wahamiaji 319. Hiyo ni habari ambayo imesomwa kwenye magazeti mengi kwa asubuhi ya leo kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Lakini kwenye michezo kuna back to school ya Simba. Uongozi wa Simba mchezo wa Power Dynamo daraja kuelekea EFL. Lakini Yanga yatangaza tarehe ya kuifuata El Merreikh Rwanda. Mwamnyeto Jobu wabebeshwa mzigo Stars. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Lakini bado kuna habari ya back to school ya Simba imeshika nafasi kubwa kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Nipata nakala yako kwa habari zaidi. Lakini tukiangazia gazeti lako la Jamvi la Habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Dr. Mpango atoa mikakati ya kukuza kilimo. Atangaza mikakati ya Tanzania kuongeza tija katika mnyororo wa thamani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia ashiriki mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi nchini Kenya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Huku Kinana awacharukia wanaozunguka majimboni. Kinana awacharukia wanaozunguka majimboni. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye michezo, huyo Kramo ana balaa kweli kweli. Huyo Kramo ana balaa kweli kweli. Azam FC kucheza na timu ya kina Kalu. Azam FC kucheza na timu ya kina Kalu. Simba imempiga mtu 5. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye burudani, Rayvanny anataka show zake ziwe level ya kimataifa. Huyo ni Rayvanny anataka show zake ziwe za kimataifa. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe linaandika Ulega serikali kuhakikisha sekta ya mifugo uvuvi zinapiga hatua. Huyo ni Ulega, serikali kuhakikisha sekta ya mifugo na uvuvi zinapiga hatua. Dr. Mpango azitaka serikali ya Afrika kuongeza tija uzalishaji chakula. Silaa ataka siku 100 zitumike kumaliza migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na lenyewe linaanza na habari inayosema mpango mkutano wa IGRF Kuja na suluhu changamoto kilimo. Bashe ataka uwekezaji zaidi kwa vijana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Tulia apokea ujumbe kutoka bunge la Iran. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Dr. Biteko, suti bila umeme haileti heshima. Huyo ni Dr. Biteko asema suti bila umeme haileti heshima. Asema wananchi wanachohitaji ni kuwa na umeme wa uhakika. Awatoa hofu watumishi wa umma kuhusu mabadiliko, awataka kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lissu hatarini kushtakiwa kwa kusema uongo. Lissu hatarini kwa kushtakiwa kwa kusema uongo. Uzushi wake juu ya kuipaka matope serikali ya awamu ya 6, kumilikisha ukampuni ya Mwiba ekari milioni 6 Meatu kumtokea Pwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo ni habari, kocha wa Yanga awapiga stop Max Nzengeli, Aziz Ki na Jonas Mkude. Mchezaji wa Panama aua kwa kupigwa risasi. Mchezaji wa Panama auawa kwa kupiga risasi. Winga Man United atemwa timu ya taifa kisa sakata la mapenzi, kisa sakata la mpenzi wake. Lakini Max Nzengeli ataibeba Yanga kubeba ubingwa msimu huu. Huyo ni Mayele. Simba watamba kuifunga Al Ahly, kocha awekewa mtego uwanja wa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Biteko atinga ofisini, asisitiza huduma ya nishati kuwafikia wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Gesi chafu kutawala mjadala mkutano wa tabia nchi Nairobi. Lissu ayavagaa ni yapi hayo? Tabia yake ya kusema uongo yamtokea puani, sasa hatarini kushtakiwa asipokanusha uzushi wake. Ukweli ni kwamba kanuni hiyo imekuwepo Meatu tangu serikali ya awamu ya 5 na imepangisha maeneo ya uwindaji kutoka kwenye vijiji husika vyenye ukubwa wa ekari 171,604. Ni baada ya kuzusha kuwa serikali ya awamu ya 6 imemilikisha kampuni ya Mwiba Holdings ekari milioni 6 Meatu, wakati ikijua si kweli. Eneo lililodaiwa na Lissu la ekari milioni 6 ni kubwa mara 14 eneo lote la hifadhi ya Meatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Makamu wa rais afungua mkutano wa AGRF. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, Azam FC kucheza na timu ya Kinakalu na Alex Song Jumamosi. Hiyo ni mechi za kirafiki. Simba ichapa Cosmopolitan 5-1. Mchezaji wa timu ya taifa ya Panama auawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe linaandika habari mpango anika mikakati ya kubadili uhaba wa chakula. Bashe aomba uwekezaji sekta ya kilimo. Samia ni rais mwenye maono makubwa. Hospitali ya Muhimbili kupandikiza ini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo, inaendelea ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Uelekeo kuna habari inayosema pressure Robertinho ya shuka. Ihefu wampa thank you kocha Simkoko. Viongozi mashabiki Yanga kutumia basi moja. Geita yatenga bilioni 1 zaidi ya uwanja. Geita kutenga bilioni 1 zaidi za uwanja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema